Msikilizaji na mtazamaji, hakuna kitu kitamu kama mwanamke awe na heka heka. Yaani munapokuwa faraghani wewe na mpenzi wako kwenye sita kwa sita bedini, wakati ule wa kuvumbulana, yaani mwanamume anapoingia katika kipochi manyoya chako, kwanza asikie kuna heka heka. Zile heka heka ni kwanza anapata joto fulani, ushaelewa eh? Alafu una uwezo wewe kama mwanamke wa kuifinyia kwa ndani, sio mwanamume amekuingilia kwenye kipochi manyoya, hakuna heka heka, kipochi manyoya kiko baridi, yani hakuna hisia yoyote, hakuna utamu wowote. Raha ya kipochi manyoya kiwe na joto, kiwe na ute bin utelezi. Wewe unaujua ute bin utelezi? Sasa kunao wale wanawake ambao wanavumbulwa na waume zao, lakini wanapitia changamoto ya uke mkavu. Yaani kila wakitayarishwa, inshallah mwanamume achukue hata jisaji moja, penye msondo anapiga msondo, kwenye kumumunya anapiga mmumunyo, kwenye kuramba anaramba, lakini mwanamume kipochi manyoya kinamwangalia hivi. Sijui kama unanielewa. So kuna vyakula pia ambavyo unahitajika ule ikusaidie katika kipochi manyoya chako kuwa na ute, lakini pia kiwe na joto. Hapo kwenye joto bin utelezi ndio mpango mzima. Sijui unanielewa. Hapo kwenye ute bin utelezi, kwa sababu hakuna mwanamke atafurahia tendo kama kipochi manyoya chake ni kikavu. Panda juu kidogo. Kwanza kabisa, asali mbichi. Asali mbichi changanya na mdalasini. Hapa unatafuta kitu ambacho kinakupatia wewe hamu, lakini pia unapata na hisia. Sijui kama unanielewa. Mchanganyiko huu, msikilizaji, lakini pia na mtazamaji, unajulikana vizuri sana kama kichocheo cha asili cha mzunguko wa damu kwenye kipochi manyoya. So maandalizi yake, utachukua kijiko chako kimoja cha chai cha mdalasini wa unga. Sawa, kwa sababu mdalasini kuna vigongo na unga. Sasa katika kutafuta uwe na hamu ya kuvumbulwa, lakini pia uwe na hisia mwanamke, utachukua asali mbichi na mdalasini. So hapo unachukua aswali. Maandalizi yake ni hicho kijiko kimoja kikubwa cha chai na mdalasini ni wa unga, alafu uchanganye na vijiko viwili vya chakula, sawa, ya hiyo aswali. Matumizi yake, utakunywa mchanganyiko huo moja kwa moja ama uweke kwenye glasi ya maji ya vuguvugu. Maji ni ya warm, sio maji ya moto, maji ya vuguvugu, kwa sababu kinahitajika hapa kitu moto sio moto, baridi sio baridi, iko wastani. Sio unakunywa kitu moto uende ukajichome matumbo, lawama unilete mimi Marshbaby, lawama si mzigo. Nimekwambia maji yawe ya vuguvugu. Mchanganyiko wako wa mdalasini na asali unaweza kuunywa vile vile, ama kama huwezi utachukua maji kwenye glasi yako, utaweka maji ya vuguvugu pamoja na huo mchanganyiko, alafu unywe. Unatumia mara mbili kwa siku, asubuhi na usiku kabla ya kulala. Yaani hata ikiwezekana hii kijiko ama huu mchanganyiko unywe asubuhi on an empty stomach, yani kabla hujakula kitu chochote. Alafu usiku umemaliza kula, umemaliza shughuli zako zote, ule muda unakwenda kulala, piga vijiko vyako kadhaa. Ushaelewa? So hapa kwenye asali na mdalasini, msikilizaji, mwanamke mwenzangu, uko katika harakati za kujitafutia wewe mwenyewe hamu ya kuvumbulwa, lakini pia unakuwa na hisia.
Kwa sababu kuna muda mwingine wanawake hawatamani hata kuvumbulwa. Sawa, eh? Kitu chengine ambacho kitakusaidia sana mwanamke mwenzangu, tende na maziwa. Hapa sasa ndo unatafuta ule ute bin utelezi. Hatari, hakuna raha ya kushikwa sikio. Ushawahi kutia ulimi wa masikioni? Unatia ulimi wa masikioni, kipochi manyoya kinaitikia. Unachezewa chuchu, kipochi manyoya kinaitikia. Sawa, eh? Unachezewa yani raha ya kupigwa mnyonyo ni kipochi manyoya kiitikie. Lakini sasa kama hauna utelezi, sogea karibu. Tende na maziwa, ute bin utelezi namba 1. Hii inasaidia kwanza mwili wako kuwa na huo ute bin utelezi, lakini pia inazuia ukavu kwenye kipochi manyoya. Maandalizi yake, utachukua tende 5 hadi 7. Sijui kama tunafahamiana. Tende, hesabu tende ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka 7. Sawa, eh? Kisha utatoa zile mbegu ambazo ziko ndani yake, ziloweke kwenye glasi ya maziwa ya vuguvugu kwa takriban saa chache au usiku kucha. Sawa, eh? Na matumizi yake, unaweza kula hiyo tende ama unaweza kula hizo tende na kunywa na maziwa. Yaani sio lazima ufanye mchanganyiko. Unaweza kula tende ukishukishia na maziwa, tende ukishukishia na maziwa, au ukazisaga kwa pamoja kwenye blender ili upate kinywaji kizito, yani smoothie. Ni nzuri sana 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 sana. Muda huu unafaa kunywa kila siku, hasa nyakati za jioni. Yaani hata kwa sababu tende tayari na maziwa ni smoothie ambayo ni nzito sana. Umeshakula chakula chako very light food, alafu unamalizia na hii smoothie yako, unapanda kitanda ulale. Hapo umejitengenezea ute bin utelezi wa mwaka mzima. So utafanya kitu kama hichi mara, yani iwe kama kawaida yako. Tende zako 5, 7 unazichanganya na maziwa, unatengeneza smoothie, unakunywa hivi hivi kwamba tende alafu unatia na maziwa, vile utakavyopenda. Almuhimu uwe unakula tende na maziwa. Kitu chengine msikilizaji pamoja na mtazamaji, mbegu za maboga. Unajua mwanamke lazima awe na homoni ambayo inajulikana kama estrogen. So kama wewe ni mwanamke alafu estrogen level yako ni kidogo ama hauna kabisa, ndio pale utapata mwanamke ana tatizo la uke mkavu. Sijui kama unanielewa. So hapa kwenye mbegu za maboga unajisaidia wewe kama mwanamke kutengeneza hiyo hormone, lakini pia uwe na stamina. Yani ukikunjwa unakunjika ukiwa kwa sababu kuna mikao mingine, kuna staili nyingine shekhe, unaambiwa uingie chini ya mvungu. Hiyo inaitwa hanisi style. Unaingizwa chini ya mvungu, mwanamume anabakia na mpalange tu huu hapa anauona, ili akuvumbule vizuri. Sijui kama unanielewa. Mara kidogo kidogo anakuambia ushike dari, uwe kama popo nyundo, mtoto wa kike. Unayo stamina? Sasa kama hauna stamina, mbegu za maboga zinakuhusu. Mbegu hizi zina madini ya zinc. Sawa, na zinc inasifika vizuri katika kuboresha afya ya uzazi, lakini pia inakuongezea wewe kama mwanamke hamu ya kuvumbulwa. Uogopi? Haya, kwenye matumizi yake unaweza kuzila hizo mbegu za maboga zikiwa mbichi au zimekaushwa kidogo. Kuna karanga, yani wewe ukijua mbegu yoyote ile, ni karanga, ni korosho, zimerostiwa, ziko mbichi, wewe twanga. Wengi wanahisi na kudhani kwamba njugu, karanga ni za wanaume, lakini kumbe hata zinakufanyia kazi wewe mtoto wa kike. Sijui kama unanielewa. Sawa, eh? Kwenye kiganja chako cha mkono, manake wengi watauliza ni kiasi gani Marshbaby katika kutumia hizi mbegu za maboga. Utachukua kiasi kwenye kiganja chako cha mkono, alafu unakula.
Kila siku. Yaani unapata tu labda hii iko hivi, unajaza hapa kiasi, alafu mwenyewe unatafuna taratibu. Yaani iwe kama ambaye ndiyo dasturi yako, iwe norm ya wewe kufanya vitu kama hivyo. Cha ziada labda unaweza pia kusaga hizo mbegu zako zozote utakazokuwa nazo, alafu unaziweka kama unga. Sawa, eh? Kuna mbegu ambazo unaweza kuzisaga ukapata unga wake ukatengenezea nazo uji ama ukachanganya na maziwa. Almuhimu hapa ni uwe na uwezo wa kula hizi mboga ama hizi mbegu za maboga. Jamani, yote 9, 10, mwanamke kuwa na uzoefu wa kufanya Kegel exercise. Hili ni jambo ambalo itakuwa nalizungumzia kila siku, Kegel exercise. Kuna wanawake wengine misuli yao imetanuka, uke wao umetanuka. Uke kutanuka na misuli kutanuka ni vitu viwili tofauti. Uke kutanuka huwezi kuzuia mwanamke kwa sababu kuna sababu ambazo huwezi kuziepuka. Kwa mfano kujifungua, inapelekea uke kutanuka. Misuli ya uke kutanuka ni wewe mwenyewe kujitakia. Sawa, eh? So kunazo sababu ambazo zinapelekea misuli ya uke kutanuka, I mean kulegea. Sawa, eh? Na misuli ikilegea hakuna vile ambavyo mwanamke mwenzangu utakuwa na uwezo wa kuifinyia kwa ndani. Manake raha ya mwanamume akiingia ndani ya kipochi manyoya asikie kama kuifinyia kwa ndani. Asikie hizo heka heka, asikie joto fulani, asikie kubanwa fulani, asikie yani, lakini sio yeye anaingia hajui hapa ni wapi, kuko ketee, kuko baridi, hakuna heka heka, haipendezi. Sasa wewe ambaye uke wako umetanuka, misuli yako imelegea, zoezi ni la Kegel exercise. Sawa, eh? Kegel exercise hii inasaidia sana katika kubana, lakini pia kuimarisha misuli ya kipochi manyoya. Na mwanamke mwenzangu, hii ni mbinu ya uhakika ya kurejesha hali ya uke wako. Sawa, eh? Yani hautopata hati ile kama vile ulivyokuwa mwanzo virgin, lakini at least utakuwa na uwezo wa kuifinyia kwa ndani. Sawa, unarudisha hali ya kubana uke wako, lakini pia kuimarisha misuli ya sakafu ya nyonga. Labda hili neno Kegel exercise ndio labda unalisikia kwa mara ya kwanza, nitakupatia taswira, ama uwe unajifanyia hiyo exercise wewe mwenyewe unapokwenda chooni. Nikupatie taswira. Unapokwenda chooni ni usungo mkubwa sana mwanamke, utaachilia kipochi manyoya, mikojo itoke, utasema ni bomba la maji limefunguliwa. Unapokojoa hata jirani yako ama mtu aliyoko nje hafai kabisa kusikia kama wewe unakojoa. Unafaa kuzuia hayo mikojo kwa sekunde 15, alafu unaachia. Sekunde 15 ukiachia mpaka unamaliza kukojoa. Na Kegel exercise pia basi ni hivyo hivyo. Sawa, eh? Hata kama unakwenda chooni unazuia mikojo kwa sekunde 15, unaachia. Unazuia mikojo kwa sekunde 15, unaachia. Ima uko chooni ama umekaa sasa hivi ukiwa unanisikiliza mimi, fanya hilo zoezi. Ama kwa sasa hata tunaweza kufanya kwa pamoja. Unazuia, unajibana, unabana misuli yako kwa sekunde 15, achia. Sekunde 15, achia. Ni zoezi zuri sana katika kurejesha hali ya kipochi manyoya chako kwa vile ilivyokuwa tangu. Yaani raha ya mwanamume akiingia apate utofauti fulani, ndivyo anavyopenda. So hakikisha haya yote umezingatia na unayafanyia kazi kwa madhumuni na faida yako mwenyewe. Sawa, eh?